Nimtake kila mmoja wenu kutimiza wajibu wake wa kufanya kazi kwa bidii na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utawala utumishi wa umma. Naitaka wizara iendelee kutoa motisha kwa watumishi wanaowajibika, wabunifu, wanaoishi maadili mema katika utumishi wa umma. Ndugu mwenyekiti wa baraza, katika maelezo ya awali umeainisha baadhi ya changamoto na namna mtakavyokabiliana nazo. Natoa wito kwa wataalamu wa wizara kutumia elimu na ujuzi mlionao kubuni namna bora ya kukabiliana na changamoto hizi. Aidha, kufanikisha utekelezaji na majukumu ya wizara ambayo ni pamoja na kuelimisha jamii, kuondokana na mila na desturi zenye kuleta madhara kama vile utekaji ambao sasa umefikia 10% na uwepo wa ndoa za utotoni ambao ni 37%. Kuamsha ari na jamii kushiriki katika shughuli za maendeleo na ustawi wao.
Mgeni rasmi, kazi kubwa za baraza kama unavyofahamu, baraza la wafanyakazi ni kuwa kiungo kati ya wafanyakazi na management, na ndio maana wajumbe humu wa baraza wapo wajumbe wa management lakini wapo wajumbe ambao wamechaguliwa kuwakilisha wafanyakazi katika idara na vitengo vyao mbalimbali. Ni chombo muhimu sana kwa ajili ya ushauri, lakini na majadiliano katika wizara. Lengo kubwa, ukiangalia lengo kubwa kabisa la kuwepo kwa baraza la wafanyakazi ni kuongeza tija na ufanisi katika utendaji kazi katika eneo la kazi.